Power of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Kwa majina naitwa Faith Edwin au Mrs. Ian. Niko hapa kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ametenda makuu sana katika maisha yangu. Mimi na mume wangu tumejaliwa kuwa na mtoto katika familia, lakini hatukuwa tumejaliwa mtoto katika ndoa yetu. Ilikuwa inatokea kwa sababu nilikuwa ninapata miscarriages nyingi ambazo zilikuwa zimefuatana. Kwa hiyo baada ya kupata miscarriages nyingi na tofauti tofauti, kuna kipindi nikawa kama nimekata tamaa, lakini mume wangu akawa anasimama kwenye neno, ananitia moyo, akawa anasema nisikate tamaa, tuendelee kumwamini Mungu. Kwa hiyo kuna muda nikawa ninashuka kiimani, muda mwingine ninakuwa najitia moyo na kuendelea na maombi. Sasa kuna kipindi ambapo nilikuwa niko nje ya nchi, nilikuwa nasali makanisa ya wokovu. Lakini nilivyorudi nikawa naendelea na kanisa kawaida nilipokuwa nasali kabla. Nikawa siamini sana makanisa ya kiroho nilivyorudi, kwa sababu yalikuwa mambo mengi mengi yanayoongelewa. Sasa mimi nikawa kama vile nimekata tamaa na makanisa ya kiroho. Lakini mwaka 2018, nilivyokwenda hospitali nilikuwa nimepata miscarriage ya mwisho ambayo ilikuwa ni 2017. Daktari akawa amesema kutokana na miscarriages nyingi ambazo zimekuwa zikiwa tofauti tofauti na kusafishwa mara nyingi, haiwezekani tena wewe kupata mtoto kwa njia yoyote ile ya kawaida, labda kama kuna njia ya kama IVF zile za artificial, lakini katika hali ya kawaida hauwezi kupata ujauzito. Kidogo nilikuwa kama nimechanganyikiwa, nikaona kama haiwezekani. Sasa wakati ninapewa hizo taarifa, mume wangu alikuwa hayupo, alikuwa amesafiri. Nikamsubiria alivyorudi, nikawa nimemwambia, lakini cha kushangaza yeye hakuwa kama ameshtuka. Aliniambia tu, hayo ni majibu ya daktari, lakini sisi tunamwamini Mungu. Sasa katika hiyo hali nilikuwa na battle. Battle niliyokuwa nayo ni kwamba ndio nataka niendelee kumwamini Mungu, lakini at the same time ninahitaji amani ndani ya moyo wangu ili niweze kuendelea kusimama. Sasa mara nyingi yeye alikuwa anapenda sana kuangalia TV, yani Emmanuel TV muda wote anaangalia. Yani mpaka unafika sehemu unaweza ukasema yani hautaangalia kipindi chochote kile zaidi ya Emmanuel TV. Kwa hiyo muda mwingine ikawa inanikwaza, lakini baada ya muda nikawa nimependa pia kuwa naangalia. Kwa hiyo kuna kipindi nikasema najisikia amani sana kwamba natamani niende kwa TB Joshua. Kwa hiyo ilipofika hicho kipindi mume wangu akasema shughulikia tu uende, maana yeye ilishindikana yeye kwenda. Basi nikashughulikia nikaenda. Sasa wakati naenda kwa TB Joshua, nilichokuwa nimeenda kufanya, nilikuwa nimeenda kuomba Mungu kwamba anijalie niweze kupata amani. Nipate mtoto, nisipate mtoto, kile ninachohitaji ndani ya moyo wangu ni amani tu. Basi. Wakati niko njiani naenda kwa TB Joshua, nikawa niko na rafiki yangu mmoja ambaye naye tumekutana, nadhani ilikuwa ni mpango wa Mungu. Akaniambia yeye anasali kanisa la POG. Sasa aliposema POG nikamwambia umekosea POG au TAG? Akasema POG. Akaanza kunielezea, lakini sikuwa na interest sana ya kusikiliza. Kwa hiyo mimi nikamwambia tuendelee na story nyingine. Baada ya muda akaniambia alafu leo tunaenda kwa TB Joshua na huyo prophet wa kanisani kwetu yupo yule pale. Nikamwangalia tu nikamwambia sawa, nikaendelea na vitu vingine. Tumeendelea, mara nikaoneshwa mtu mwingine na yule pale naye tunasali naye. Nikasema mmefunga kanisa zima mnakuja mnaenda kwa TB Joshua. Basi kwa hiyo tukaenda. Tulipofika kule kwa TB Joshua, wakati tupo kwenye basi tunaenda, nikaa nimekaa na mama mwingine pembeni yangu. Yaani ni kama vile sijui POG kwa ananiandama. Alafu swali ni lile lile la kuulizwa unasali kanisa gani? Alafu nilikuwa silipendi hilo swali, unasali kanisa gani? Akaniuliza nikamjibu, na yeye nikamuuliza akaniambia nasali POG. Nikasema hilo swali hata nikutana na mtu simuulizi tena. Naona kanisa zima imefunga inakwenda kwa TB Joshua. Tulivyoenda tumefika kule, nimefanya maombi. Kusema kweli nilivyorudi nilikuwa nina amani ambayo sijawahi kuiona. Yaani nilikuwa nina amani. Nikaanza kupata Yaani hata watu nilikuwa nikikutana nao ofisini kwangu wakawa wananiambia kuna kitu kimebadilika, yani huku, yani ni kama vile hata sura umekuwa soft zaidi. Yaani nilipata ile nuru sana. Sasa yule rafiki yangu akaendelea kuniambia niwe nakuja kanisani, sikuwa na interest kabisa. Kila siku ananiambia nakataa. Sasa siku hiyo nikasema labda niende nimridhishe aache kuwa ananisumbua sana kuhusiana kuja kanisani. Kwa hiyo nikasema sitakuja Jumapili, nitakuja tu siku ya mkesha. Ili nikishamaliza niende tu na huko nilipokuwa nasali na maisha yanaendelea tu kama kawaida. Kwa hiyo siku ya mkesha nikaja, nilipofika, no, kabla ya kuja nilipokuwa natoka nyumbani nikajisikia ndani ya moyo wangu kwamba nisali. Nikamwomba Mungu, nikasema wewe ndio unaijua kwa nini ninaenda, ninakuomba wewe uweze kuniongoza. Kwa hiyo nilipofika hapa, cha kwanza nikaa nimevutiwa na ile praise and worship. Nikapenda sana. Wakati tunaendelea siku hiyo, dadi alikuja kwenye huo mkesha. Na I think si nadhani kama ilikuwa ni mtu wa kwanza nilipewa prophecy. Akaniambia ameona nikipata mtoto mwaka 2019. Basi nilipokea, nikarudi nyumbani, nikaa nimemwambia mume wangu, tukasali na kumshukuru Mungu. Sasa mwaka 2019 ilipofika, around mwezi wa 6 nilikuwa tumeenda shamba, no, mlimani kule Mbeya. Tulivyoenda dadi tena akaniita akasema najua bado lakini endelea kumwamini Mungu. Mimi ninaona, yani bado ninamuona mtoto. Nikamwambia sawa, lakini hata kipindi hicho yani nilikuwa nina amani sana. Kwa hiyo ilipofika kama mwezi wa 12 hata nilikuwa sijui. Yani nilikuja nikawa mjamzito lakini sikujua immediately. Yani ilichukua muda mpaka nakuja kugundua tayari nadhani nilikuwa kama na miezi 3. Baada ya hapo nikawa ninaumwa, yani naumwa mpaka ninaenda hospitali kuongezewa damu, nikawa nipo kwenye bed rest na nini. Lakini katika pote nilipokuwa ninapita nilikuwa nina amani ambayo sijawahi kuipata, kwa sababu nilikuwa ninaamini katika ile neno nililopewa kwamba nitapata mtoto. Kwa hiyo hata nilipokuwa ninaumwa, ninalazwa, popote pale nilipokuwa nikipita bado nilikuwa nina amani. Naenda nawekewa maji na nini, lakini sikuwa yani nikiwa na hofu ndani yangu. Kwa hiyo mwaka huu Mwenyezi Mungu akawa ametujalia na mtoto wa kiume. Nimekuja naye. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mtoto. Namshukuru sana Mungu. Kwa hiyo nimekuja kutoa ushuhuda kwa ule unabii niliopewa. Ni kama alivyosema kwamba 2019 ilitokea kama alivyosema kwamba ningepata ujauzito 2019. Kwa hiyo kujarisha imechelewa kiasi gani, lakini mwaka huo huo ambao alikuwa ameusema ni kweli nilipata ujauzito.
Pigia Bwana Yesu. Oh. Haleluya. Haleluya. Kabla ya neno la mwisho, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno la kinabii ambao baba yetu wa kiroho alikupa, si chini ya mara moja mara mbili. Lakini kuna mtu pengine labda yuko hapa hajui maana ya miscarriage ni nini, hicho ni kitu gani kwanza kwake, hajui kabisa. Tuambie miscarriage ni nini, swali moja tu hiyo.
Okay, miscarriage ni ile hali ya mimba kutoka, ikiwa haijalishi ni changa au kubwa, lakini ni hali ya mimba kutoka.
Haleluya. Pengine labda tukirudi kwenye hali uliokuwa nayo, kuna watu pengine wako hapa walikuwa wana shida kama hiyo hiyo, wana shida kama hiyo hiyo, unamwambia nini mtu kama huyo?
Ninamwambia asimame kwenye imani, aamini, kwa sababu neno lolote lile atakalopewa na nabii litatimia, haijalishi ni kwa muda gani. Kwa sababu hata mimi nilivyopewa neno la unabii nilitegemea kama vile yani mwezi wa kwanza tu unavyofika basi yani ingetokea, lakini kwa muda ulivyotimia Mungu alivyokuwa amepanga ilikuja kufika. Haikujalisha ilikuwa ni lini, ilikuwa ni muda sahihi, japo kwa binadamu unaona kama unakuwa unachelewa, lakini ulikuwa ndio muda sahihi. Kwa hata kwa yule ambaye analo neno la kinabii au hata kama hujapewa, ni kuendelea kusema kwenye imani, muda ukifika Mungu atakupatia.
Pigie Bwana Yesu makofi. Mungu akubariki dada kwa ushuhuda wako mzuri. Naamini Mungu ataendelea kukutunza na mtoto pia.
Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda atakuwa. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.